Ndoa inaweza kuharibika ama kuanguka kama watu hawa wawili hawatakuwa katika njia moja. Waweza kupata labda mwanaume wanapozungumza katika nyumba, sauti yake iko juu zaidi, na pia mwanamke sauti yake iko juu zaidi. Nataka kukwambia kwamba hamna siku kutakuwa na kusikilizana kwa hiyo nyumba, kwa sababu nyinyi wote mmeshakuwa subwoofer katika hiyo nyumba. Kwa hivyo hakuna yule mwenye atakuja kusikiliza yule mwingine. Ndiposa kuwe na masikilizano, lazima kama mwanaume ndiye ako juu, mwanamke akuwe amenyenyekea. Kama mwanamke ndiye ako juu, mwanaume apate kufanya nini? Apate kunyenyekea. Lakini sasa kama nyinyi nyote mtakuja kuenda juu, sauti zenyu zikuwe juu, utapata ya kwamba itakuwa ni vigumu zaidi kupata kusikilizana katika hiyo nyumba. Kitu ingine ni kukosa uaminifu katika nyumba. Wewe mwanamke usipoaminika, hiyo nyumba haita last kwa muda. Na wewe mwanaume usipoaminika, hiyo nyumba haita last kwa muda. Nataka kuambia kwamba kutakuwa na shida kubwa zaidi katika hiyo nyumba. Kitu kingine ni ya kwamba ni umoja. Kufanya mambo katika njia ya umoja inasaidia sana katika jamii kuendelea pamoja. Inasaidia sana ndoa kuendelea pamoja. Mume asipokuwa kwa njia moja na mke, lazima kutakuwa na shida katika hiyo ndoa. Mke asipokuwa kwa njia moja na mume, kutakuwa na shida katika hiyo ndoa. Mnahakikisha ya kwamba nyinyi nyote, hakika mkono wako umeshikana na mkono ule mwingine, mnaenenda katika njia moja, nanyi mtaenda mbali zaidi. Ya kwamba hakuna lolote ambalo mtakuwa mnafichana. Hili likikuja mnasaidiana, hili likikuja mnasaidiana, mtajipata mkiwa mmeenda mbali zaidi, na pia ndoa yenu itabarikiwa zaidi. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi na ndicho kiko juu ya zile zingine zote, ya kwamba mweke Mungu mbele katika ndoa yenu. Mnapomweka Mungu mbele katika kila jambo, katika kila njia, mweke Mungu mbele, mambo yenu itaenda salama. Mungu anawashughulikia dhidi ya adui zenu. Mnaposhikwa na mambo mbalimbali, labda mnaposhikwa na tuseme ya kwamba kuna adui wanawarushia mishale, mko katika njia moja, mna mcha Mungu kwa umoja, Mungu anawapigania. Kwa hivyo ndugu na dada walio katika ndoa, nataka tushike jambo hili. Jambo la kwanza katika ndoa ni uhakikishe ya kwamba hakika level zenu za sauti, kama ni mwanaume ako juu, mwanamke make sure uko chini. Kama ni mwanaume, I mean mwanamke ako chini ama juu, mwanamume make sure wewe pia unajaribu kuminimize your volume, msikuwe mnavurugana. Na kitu kingine ni ya kwamba kuenenda katika njia moja, kusaidiana katika mambo mbalimbali katika ndoa, naye Mungu atakuja kuwabariki zaidi. Kitu ingine ni uaminifu. Mkiaminiana katika kila jambo, mtaenenda mbali na Mungu atabariki ndoa yenu zaidi. Mungu wa amani awabariki zaidi, na nawaombea ndoa ya amani, ndoa ya upendo na ndoa ya furaha zaidi. Zaidi ya yote, tuzidi kumwamini Mwenyezi Mungu katika ndoa zetu, naye Mungu atatuaminia ndoa yetu na mambo yetu yote tunapoendelea kwa umoja. Barikiwa zaidi na ubarikiwe zaidi na ubarikiwe zaidi. Mwaka wa 2022 uwe mwema kwako, wa baraka na ushindi, na pia wenye mafanikio mengi zaidi kutoka kwake Mwenyezi Mungu.